Huyu ndiye mnyama mkubwa zaidi kuwahi kuishi duniani. Anafahamika kama fin whale. Wacha sisi tumuite nyangumi. Anaweza kufikia hadi urefu wa mita 30 na ana uzito wa tani 150 na zaidi, sawa na watu zaidi ya 3,300 wenye uzito wa kilo 45 kila mmoja. Kwa kawaida mapigo yake ya moyo hupiga mara 5 tu kwa dakika moja, na yakipiga kwa kasi zaidi basi ni mara 12 tu kwa dakika moja. Ulimi wake peke yake unaweza kuwa na uzito wa tani 3 hadi 4, sawa na uzito wa tembo. Na watafiti wanakadiria kwamba duniani kote kuna nyangumi 10,000 hadi 25,000 tu, na duniani kote hakuna mnyama anayemgeuza nyangumi kuwa kitoweo, bali wao wenyewe hushambuliana. Chakula kikuu cha nyangumi ni krill, ambao ni viumbe wadogo wadogo sana wenye sentimita 1 mpaka 6 wanaoishi kwa makundi baharini. Na ili nyangumi ashibe kwa siku, anahitaji zaidi ya kilo 3,000 kila siku. Nyangumi akitoa sauti ina uwezo wa kusafiri hadi kilomita 1,000 chini ya maji. Kuzaliana kwao ni mtoto mmoja tu kwa miezi 12, yani mwaka mzima, sio kama viumbe wengine. Na huyu ndiye mnyama mkubwa zaidi duniani. Mimi Nadili Constantino, sina la ziada kwa leo.